Good afternoon, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Mkewe kinara wa ODM Raila Odinga, Bi IDA Odinga, ameweza kusikitishwa sana na kukasirishwa na washirika wa zamani wake Raila Odinga ambao kwa sasa wameweza kumsaliti kinara huyo wa ODM na kutaka kusukuma kampeni ya kuweza kumwondoa Raila Odinga katika siasa baada ya Raila kuweza kuanguka kwa mara ya tano katika uchaguzi wa urais nchini. Bi IDA Odinga ameweza kuwalaumu na kuwashutumu washirika wa zamani wake Raila Odinga ambao kwa sasa wanamtaka Raila Odinga aweze kustaafu katika siasa baada ya Raila kuweza kuanguka katika uchaguzi wa Agosti 9. Bi IDA Odinga katika maneno yake hakuweza kuwataja wanasiasa hao au washirika hao wake Raila Odinga ambao wanaendesha kampeni za kumwondoa Raila Odinga kama kigogo wa kabila la Luo na kutaka kabila hilo la Wajaluo kuweza kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Baadhi ya wanasiasa ambao wameweza kufanya kitendo hicho, lakini Bi IDA Odinga hakuweza kuwataja, mmojawapo ni Odoyo Owidi na gavana wa kitambo wa Kisumu ambaye ni Jack Ranguma pamoja na seneta wa zamani wa Kisumu Fred Outa na pia mbunge wa zamani Nicholas Gumbo. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyazungumza siku ya Jumapili, Bi IDA Odinga, nikinukuu, aliongea akisema hivi: "The same politicians would wake up and come to my home for breakfast, lunch and supper and spend the whole day at my office. They are now insulting members of my family, forgetting they used to frequent my home pretending to be close to the family." Hata hivyo, Bi IDA Odinga aliongezea akiwalaumu washirika hao wa zamani wake Raila Odinga ambao kwa sasa wameweza kuchukua nafasi katika mitandao ya kijamii na kuweza kusambaza taarifa za upotofu kuhusiana na familia yake Raila Odinga ili mradi tu waweze kuzawadiwa naye William Ruto pamoja na kambi ya Kenya Kwanza. Nikirejelea maneno aliyoyazungumza akiongezea Bi IDA Odinga, nikinukuu, alisema hivi: "Those making noise on Facebook with intentions of seeking state recognition are wasting their time," alizungumza mkewe Raila Odinga. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hii yake mkewe Raila Odinga, Bi IDA Odinga? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.